Tupo na CEO wa Abbah Music, producer wa mziki nchini Abbah Process. E bwana, wiki iliyopita Abbah alitrend sana baada ya kumzawadia msanii wake Platform gari mpya. Sasa wengi wanajiuliza mbona mapema sana, na wengine wamekuwa hawaamini, wanaona kama ni maigizo. Abbah huyu hapa leo anajibu tuhuma hizo ambazo zinaendelea hasa katika mtandao wa Instagram.
Kwanza sisi tumeamua kufanya hivyo kama motivation kwa msanii, kama chachu ya yeye kuendelea kufanya anachokifanya, kumuonyesha kwamba sisi tunaamini kwenye kipaji chake na tuko tayari kuinvest kama ambavyo tumesha invest mpaka hapa tulipofikia. Lile ni kama deni kwake kwamba sisi tushaonyesha mbele ya jamii kwamba sisi tunamwamini yeye na tunaamini yeye ni biashara kubwa, na kile ni kidogo tu tumempatia, lakini kadri ambavyo tutazidi kwenda huko nadhani tutamzawadia makubwa zaidi, kwa sababu yeye ni biashara bwana, ataifaidisha kampuni kwa namna moja au nyingine. Lakini pia yeye ni msanii, ana shughuli zake ambazo zinategemea gari moja kwa moja. You understand me? Kwa nadhani asichelewe interviews, asichelewe sessions, asichelewe. Awe comfortable kufanya vitu vyake vya hapa na pale, kwa sababu tunajua usafiri ni kitu muhimu sana yani. Kwa hiyo yeah, hiyo ni motisha yani kwake. Aendelee kupiga kazi na vitu kama hivyo. Yes.
Sasa kuna wale wakina Tomaso hawaelewi na hawaamini na wanaona ni zile harakati za muziki wa Bongo Flava, na wamekuwa wakizoea wakiona watu wakijitoa mbele ya hadhara kama hivi wakimpa msanii gari, lakini inakuwa ni geresha.
Yes, kweli kabisa.
Kwako hii unaipokeaje na umezisikiaje hizi sauti?
Unajua kwa mtu real kama mimi na vitu vingi vya kufanya pasi na kuaminisha watu kitu ambacho hakipo. Unajua kuna vitu vingi vya kufanya stunts, lakini sio gari. Ile pale ni kitu ambacho kiko wazi kabisa, na kama unaona gari watu waliokuwa pale siku zile tulionyesha card ambayo ina jina lake bwa mdogo na vitu kama hivyo, unaona vizuri bwana. Lakini tuna vitu vingi vya kufanya kama nataka kugeresha, sio gari, unajua eh? Why tufanye geresha? Sisi ni watu real, tunafanya vitu kwa sababu najua ile pia ni motivation kwa wasanii wengine. Hatuna haja ya kudanganya. Tukidanganya maana yake tutakuwa tunaharibu kila kitu. Maisha ya kila siku ya platform anavyoishi watu watamuona. Kwa watu tuendelee kuona. Kama gari ukiona imedisappear kwake basi wewe ujue ni uongo. Lakini kama mnaona kijana yuko nao kila siku ana post, it means na gari yake. Elewa vizuri bwana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufanya vitu kama hivyo vya uongo uongo, sio nini nini. Tushapita huko unajua eh? Tushapita huko, mimi naamini tushapita. Kwa hiyo yeah.
Hamisa amejizawadia range, wananchi wakadai kadi, akaionyesha kwa platform. Unatoa hiyo room pengine ya kuziba midomo ya watu.
Yeye na maamuzi yake, akitaka kutoa atoe, aoneshe watu, lakini hata siku zile pale kipindi namkabidhi nilionyesha kadi, document ya vitu vyote nilivyoonyesha pale mbele ya waandishi habari waliona. Maana kwa sababu leo kabisa, yani jina lake kabisa Suleiman Gao, jina lake linaonyesha kabisa pale. Kwa hiyo hatuna haja unaonyesha kadi. Na hapana. Si, kwa hiyo nilionyesha mbele za watu pale kwamba bana, hii ni gari yake, anaimiliki yeye 100% bila kudanganya, bila nini, bila nini. Yes. Kwa na yeye pia nitamwambia kama kuna uhitaji atatoa, watu wataiona kila kitu.
Lakini tunavyojua baadhi ya lebo zikiwapo wasanii wake magari kama hivi huwa haishii hapo. Yaani huyo msanii lazima atalipa gharama za gari hizo kwa kukatwa pesa zake za show na maingizo ya digital platform. Abbah anatuchana leo katika refresh. Kwa platform hii hapa imekaaje?
Sio hivyo, nimesema ile gari ni deni kwa sababu ya yeye kufanya kazi kwa bidii, kwa maana kwamba sisi tu, actually sio deni ya gari, deni ya trust. Yaani kiasi gani ambavyo sisi tumemwamini na tunaweza kuinvest kwake. Kwa yeye atuonyeshe kwamba yeye ni mtu sahihi sisi kumfanyia investment na kumpa muda wetu na kumpa trust na kila na vitu kama hivyo. So hiyo ndio maana yangu. Hivyo vitu vingine ni vitu vya management, sistahili kuviongelea hapa na wala haitakiwi mimi kuongelea hapa sasa hizi. Yes.
Yaani watu wanataka kujua labda lina makato.
Yaani sasa hiyo ni vitu vya management. Siwezi kuviongelea hapa, na ile ni zawadi. Zawadi hainaga makato mzee wa kazi. Ile ni zawadi yeye amepewa na management. Haina makato yoyote. Makato yatokea wapi?
Ndio maana mimi nikawa nahamasisha watu waende wakastream kule, ndugu yetu aweze.
Yaani muhimu, ni muhimu. Obviously hiyo ni biashara, inabidi biashara yetu iende vizuri. Kwa watu waende kule waka stream nini nini, wakamsupport kijana mwenzao na vitu kama hivyo. That's the point. Lakini sio point ya yeye arudishe deni. Kwa hamna deni lolote ambayo inabidi arudishe.
Basi sawa, mimi nadhani unyama ni mwingi, platform yapo yuko mjini, kindinga fulani cha kuzugia, umeona bwana.
Aman.
Na tunaenda raundi hii tunaenda kama big boss.
Raundi zote tunaenda kama wawekezaji, kama mabackbone wa industry. Sio boss, mimi sio boss, bado sina pesa za kuitwa boss. Lakini tunaenda tu kama wasapotiji, kama ambavyo watu wengine wanasupport watu wengine, na sisi tunasapotiana hivyo hivyo. Kama ambavyo mimi pia napewa support na mimi pia natoa support ndogo ambayo naweza kutoa. Yeah.
Basi unyama, unyama. Ukiacha platform kuna msanii mwingine labda kwenye management?
Nadhani sasa hivi wapo wengi tunasupport chini ya kapeti, lakini sasa hivi acha tu iwe kwanza hivyo kama ambavyo ipo. Unajua platform si tuko nayo almost miaka 2 sasa hivi, watu ambao hawajui. Project yake ya kwanza ambayo tumetoa akiwa chini ya Abbah Music ilikuwa ni Baby. Ndio nyimbo yake ya kwanza nilimtengenezea, na ndio nyimbo ambayo tuli sign contract pale. Kwa mwaka jana ilikuwa kama sikosei, au mwaka juzi mwishoni if I'm not mistaken. Kwa hiyo wapo wengine, lakini ukifika wakati tutaweka wazi. Yeah.
Basi sawa, unyama. Shikilia hapo hapo kwa Esma Dangote vitambaa, Daiso Stores, maduka haya ya nguo yanapatikana Sinza, opposite na chuo cha Ustawi, Due Santana.